Kituo cha mabasi Mbezi kina huduma ya vyoo, lakini matundu ya vyoo ni machache, sinki za haja ndogo ni chache, watu wanajaa wanarundikana, kitendo ambacho kwa kweli kinatakiwa kufanyiwa marekebisho. Ni vizuri basi wakajenga hata vyoo vingine vya nje ambavyo vikasaidia kutoa huduma kwa ubora kuliko ilivyo sasa. Nimezungumzia swala la vipaza sauti. Mbezi vipaza sauti ni sawasawa na hakuna, yani sawasawa na havipo. Nimshukuru sana mkurugenzi wa kituo, mkurugenzi wa halmashauri ya Mpanda mjini, mahali palipo na stendi kuu ya mabasi ya Mizengo Pinda. Katika hii nchi nimezunguka vituo vingi vya mikoa Tanzania bara. Kituo ambacho nimeona cha mabasi ambacho mkurugenzi anasimamia na anatimiza wajibu wake kuhusu sekta ya usafiri inayohusu abiria hasa stendi, ni mkurugenzi wa halmashauri ya Mpanda mji, ambaye stendi hile inatimiza wajibu wake kuanzia meneja pamoja na afisa habari wa stendi kuu ya mabasi ya Mizengo Pinda. Muda wote wana spika kubwa masaa 24 inayohabarisha umma kuhusu masuala ya usafiri, inayohabarisha umma kuhusu masuala nini serikali inafanya. Ni stendi tu ya Mizengo Pinda iliyopo katika halmashauri ya Mpanda inafanya vizuri, waende wakaige huko. Kituo cha Mbezi ni kituo kikubwa, lakini hakina, yani jinsi kinavyoendesha shughuli kinashindwa hata na kituo kidogo cha mabasi cha halmashauri ya Mpanda mkoa wa Katavi. Kwa hiyo waende wakaige huko. Yule meneja wa stendi ya mabasi ya Mizengo Pinda, simpigii debe, yule ana sifa ya kwenda kusimamia kituo kikubwa kama kituo cha mabasi cha Dodoma, kama kituo cha mabasi cha Mbezi, kwa sababu yule kijana ana uwezo mkubwa wa kusimamia stendi, tofauti na baadhi ya stendi nyingine. Hakuna unachoweza kuona kipo kama ambavyo stendi zinatakiwa kuwa. Mheshimiwa Katibu wa TAMISEMI mwaka 2018 tarehe 9 mwezi wa 3 2018 aliwaandikia barua makatibu tawala wa mikoa, barua ambayo ilikuwa inawataka makatibu tawala wa mikoa pamoja na halmashauri zote kwa maana ya wakurugenzi, barua yenye kumbo namba CAAE 233/402/01/94. Barua hii ilikuwa inaelekeza makatibu tawala kwamba ni muda sasa kuhakikisha kwamba wanashirikiana na Chama cha Kutetea Haki za Abiria Tanzania CHAKUA pindi wanapopanga mipango inayohusu masuala ya stendi, iwe imejengwa au haijajengwa. Maana yake lazima halmashauri ishirikiane na CHAKUA ili kupanga mipango bora ambayo inaenda kuwahudumia Watanzania ambao ni abiria. Lakini ni stendi chache ambazo zimetimiza agizo hili. Hata juzi tulipoenda kwa meneja wa kituo cha mabasi cha Magufuli, tulipompelekea barua hii, alisema yeye haitambui mpaka pate maelekezo kutoka kwa mkuu wa wilaya. Lakini hata tulipomwonyesha barua hii kwamba imetoka serikalini na watambua viongozi wa taasisi, alisema haitambui mpaka pate maelekezo kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Lakini tulienda mbali zaidi kwa sababu na sisi si watu wa hovyo hovyo kama anavyoweza kuwaza. Sisi ni watu ambao ni wazalendo wa nchi hii. Ndio maana nimeonyesha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimeonyesha kitabu cha maadili kwa viongozi wa umma, nimeonyesha katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio inayoongoza serikali, nimeonyesha ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020 na sasa tunaenda 2025. Kwa hiyo kwa muktadha huo, naomba umma ufahamu kwamba Mimi katibu mkuu na viongozi wengine ni waumini wa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi chama cha kutetea haki za abiria Tanzania, kuanzia leo tunaanzisha slogan moja kwamba chama cha kutetea haki za abiria Tanzania CHAKUA kiko bega kwa bega na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kukemea maovu, kukemea uvunjifu wa sheria na kuhakikisha kwamba Mtanzania yoyote, mtumishi yoyote katika mamlaka za serikali asimame katika nafasi yake kulinda sheria ya nchi zisivunjwe na si kushirikiana na watu ambao ni wavunja sheria. Kumekuwa na sintofahamu katika eneo hili la sekta ya usafiri. TABOA haiwezi kuwepo au haiwezi kusimama bila abiria ambao sisi tunawatetea. Kwa hiyo TABOA, chama cha wamiliki, kinatakiwa kifanye kazi kwa ukaribu sana chama cha kutetea haki za abiria Tanzania CHAKUA. Lakini CHAKUA imekuwa inachukiwa kwa sababu tu inatetea haki za abiria ambao wanakandamizwa, kuongezewa nauli kuwa kubwa, lakini wamekuwa wanakandamizwa katika haki mbalimbali, kwa mfano mizigo yao kupotea, lakini pia wakati mwingine anapata ajali, wakati mwingine anapata kifo. Nani anamsemea au kuweza kumwelekeza mahali kwa kwenda kwa ajili ya kwenda kutafuta haki yake? Kwa hiyo CHAKUA ni chombo ambacho kipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki za abiria zinalindwa na hazivunjwi. Kwa hiyo watoa huduma baadhi wamekuwa hawaitaki CHAKUA kwa malengo yao binafsi na kwa maslahi yao binafsi, na ndio maana tunashaka kwamba hata huyu meneja wa kituo cha mabasi cha Mbezi anaweza kawa ametumika kuizuia CHAKUA ili kutoa mwanya kwa wavunja sheria kuweza kuihujumu CHAKUA isiwepo Mbezi kwa ajili ya kuwahudumia abiria. Kwa hiyo naibu waziri wa ujenzi kwa kitendo cha kwenda stendi ya Mbezi amelisaidia taifa na ameisaidia kuiongezea nguvu CHAKUA, kwamba yale madai au malalamiko ambayo CHAKUA imekuwa inayatoa, kumbe hata serikali kupitia naibu waziri wa ujenzi tayari haya mambo yapo na yanaendelea. Lazima tujiulize kama tuna mamlaka za serikali zilizopewa dhamana, kama mfano LATRA. LATRA wameshindwa nini kuhakikisha wanaondoa adha ambayo imekuwa inatokea kila mwezi wa 12 kwa kila mwaka? Abiria wanateseka, abiria wananyanyaswa, abiria wanatozwa nauli kuwa kubwa ambayo ni tofauti na elekezi. Na wakati mwingine mimi nimepractice, nimekuwa pale Mbezi muda mwingi, mtu wa LATRA humuoni. Siku moja nimekutana naye namuuliza maswali rahisi, nyinyi muko hapa mnafanya, kama muko hapa mbona hamuonekani? Na kama mnaonekana mnafanya nini wakati abiria wanateseka? Lakini majibu yanakuwa ni rahisi. Kwa hiyo hata mfumo wa kitengo hiki cha LATRA ni vizuri serikali kakiangalia upya, kwa sababu kimeshindwa kutimiza majukumu yake kama ambavyo kiliwekwa na serikali kwa malengo mahususi ili kusimamia sekta ya usafiri wa nchi kavu. Lakini kuna vitu vimepwaya, haviko sahihi. Mtaona swala la tiketi mtandaoni lilianza kama limeanza kwa spidi. Nizipongeze kampuni mbili tu kwa Tanzania bara, kampuni ya Kimbinyiko Coach na kampuni ya Shabibu. Hizi kampuni katika kampuni zote za mabasi Tanzania, hizi kampuni ni za kuigwa, zimefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba zinatimiza masharti ya serikali kwa kuprinti tiketi kwa kupitia vifaa vya kielektroniki. Lakini kampuni nyingine imekuwa ni ubabaishaji tu, na ndio maana eneo hili limekuwa na ombwe. Lakini sio kwamba inashindikana. Serikali ifanye uchunguzi wa kina, sababu ni nini, na kama LATRA wapo wao nafasi yao ni ipi na wamesimamia nini. Kama wameshindwa, basi serikali ifanye mabadiliko katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo serikali kusudiwa yanafikiwa. Lakini tuache siasa kwenye masuala ya utendaji, tufanye kazi ili kuwahudumia Watanzania ili kuweza kuondoa kero zilizopo. Lakini niseme, sisi baada ya kuona stendi kuu ya mabasi ya Mbezi, kituo cha Magufuli, ina changamoto, na mwenyekiti wetu Maulid Masaru alikuwepo pale miaka mingi kuanzia Ubungo, na hata stendi ilipohama kutoka Ubungo kwenda Mbezi, naye aliweza Kuhama akaanza kufanya kazi katika kituo cha Magufuli. Sisi kwa kuona umuhimu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tumemsimamisha Maulidi Masalu nafasi yake ya mwenyekiti kwa kushindwa kusimamia taasisi, lakini kushindwa kuitangaza taasisi, lakini kujipanga kazi katika stendi ya mabasi ya Mbezi, hata kushindwa kusaidia abiria pale wanaponyanyaswa. Kwa hiyo kama taasisi na kama chama tumechukua hatua tarehe 30 mwezi wa 12 2021.